Sawa. Simba sasa hivi ni kubwa sana, haiwezi kudili na mambo ya kupashana pashana, habari za kupashana mipasho, si tunaiga si nini. Mimi nimeanza kufanya press kwenye ukumbi huu kwenye hoteli hii mwaka 2016, wakati wengine 2015, wakati wengine wanaendelea kufanya kwenye maeneo yao. Sisi ni corporate. Corporate, taasisi yoyote ile kubwa huwa inafanya mikutano yake sio katika makao makuu ya taasisi, inafanya kwenye hotels kubwa kama hizi 5 star hotel, NSSF, Bandari, Benki Kuu, taasisi zozote kubwa zile zikifanya press conference zinakuja kwenye 5 star hotels. Simba kama corporate nyingine tumefanya hivyo miaka yote. Mnakumbuka tulikuwa tunachekwa, mnaacha klabu yenu mnaenda kufanya hoteli mikutano ya waandishi wa habari. Sasa wanasema sisi tumewaiga, nani alomwiga mwenzie? Si hapa mpaka bili tunayo, tunalipa kila baada ya mwaka. Wao leo wamepata vidola 100, wamepiga hesabu hapo, wamekuja wamenani sema tufike. Yes. Kwa hiyo wakati wanapozungumza wawe na heshima. Hii ni club kubwa. Sisi tunafanya hapa press kila siku. Kwa hiyo nani kamwiga mwenzie? Mnafanya, mnaacha klabu yenu, mnafanya kazi kwenye nani press kwenye hoteli. Leo umekuja hapa hapa. Amshukuru Somali. Hivi hivyo ingekuwa anaendelea kufanya kule kule bondeni. Mwenyekiti karibu sana mwenyekiti. Sasa. Bado?
Tayari, tulikuwa tunakusubiria mwanzo, tulikuwa naweka mambo sawa.
Ah, tena. Nilikuwa naweka kidogo nani sawa au sio? Ukiwaacha bila kuwajibu wanaweza kusema mimi sina msalie mtume na siruhusu kwa namna yote. Wacheni tu. Pila biliani la pale inaweza likamtia wazimu mwenyewe akaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati mnaruhusiwa kusupport, kwani hii jambo la kitaifa, tiki taka kwa toa sauti yeah. Hii vipi bwana? La mwisho, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote kama taifa lake, ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kikubwa kwa mwanadamu, kwa nchi yote ile, ni ule utaifa wake. Nazungumzia wananchi wake kwa nchi yake. Simba na Namungo zikifanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa kabisa, tutarudishiwa points zetu ambazo zitaongeza ranking ya Tanzania katika Champions League na CAF Confederation Cup. Nakumbuka mwaka juzi tulipambana tukafika points 18 kama sikosei, zikawa dropped baada ya Simba kutofanya vizuri, wana wengine tuliowabeba wale wale Azam na KMC. Kwa hiyo baada ya kukosa zile points, mwaka huu tumerudi kwenye timu mbili. Kwa hiyo kwa mtu anayejali maslahi ya nchi yake, anayejali maslahi ya klabu yake hiyo hiyo ya kutoka huko huko, kufanya vizuri kwa Simba kunatoa nafasi ya yeye kuja tena, kwa sababu nawahakikishia sisi tutachukua ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia, kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. Na kuhakikishia sisi tutakuwa tena mabingwa tu. No doubt about it. Inshallah. 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo ndo tunaangalia tumpe nani? Azam tuwape KMC. Tutachagua sie. Kwa hiyo wao sasa hivi wako pale wametushikia tu kile kiti chetu, baadaye tunakuja wenyewe wanaume tunafahamu na hivi na kwa pwani. Ambia wapi? Lakini ili kombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongoza kwa muda.
Mliokuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema neno haya na leo narudia tena. Hii ari ni yao, sio walazimishi. Sio ubingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afu wao wa mabingwa. Wala Mungu hahusiki, wasimsingiti Mungu yupo. Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo haya? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine umilevi imekaa mijitu. Anze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani huyo? Nyie mjiandae, mnamtegemea Mungu. Astaghfirullah alazim. Basi asanteni sana wanahabari, kama kuna swali lolote ruhusa.